Karibuni sana. Ili kupata picha zetu zaidi, movie, tamthilia na mengi mengineo ya kufurahisha, naomba ingia usubscribe hapo, bonyeza hicho kitufe cha kengele hapo ndi mara moja. Utaenjoy, utapata movie za kufundisha, tamthilia za kufurahisha, yani kila kitu kiko hapo. Karibuni sana, nawapenda sana. Da Vinci Films ndio kila kitu. Don't miss it.
Mama.
Nyamizi.
Abe.
Dagaa 1000 ni hawa hapa. Sasa shika. Utakapopata hiyo hela dagaa wangu, tafadhali naomba unirejeshe. Sawa. Lakini Nyambizi, usikate tamaa. Wewe ni mtoto wa kike, usije ukakata tamaa kwa haya maisha ambayo unapitia nyumbani. Cha msingi angalia tu maisha yanaendaje, enda nayo hivyo hivyo, kama nashuka shuka nayo, sawa? Kwa hiyo mama, ukipata tu 1000 yangu wewe utaniletea muda wote, sawa eh?
Sawa, asante. Nikipata nitakuletea.
Sawa Nyambizi. Mimi ngoja niendelee hapa kidogo kusubiri subiri wateja. Si unajua tena. Kazi yangu ya genge ni hiyo, lawama tupu. Nikikunyima hapa dagaa, muuza dagaa bwana, alimidole bwana. Alimidole bwana, uhakika. Hapa.
Nyamizi. Nyamizi.
Abe.
Ina maana ninapokuita unisikia?
Ukusikia.
Ujambo?
Jambo.
Marahaba. Ina maana nilipokuwa nakuita ulikuwa unisikia au?
Ukusikia.
Ehe, nakuona pale. Vipi, umetoa hela au umekopa kama kawaida yenu?
Nilimwambia atugee. Afu hela tutamletea.
Utaleta lini?
Dada akipata.
Leo tena dada akipata, jana mama akipata, hamueleweki. Ile hela ya juzi umeleta?
Hapana.
Na hii inaunganika pale. Na mtaipata wapi hiyo hela?
Nimwambia dada anajua kama tunadaiwa. Sema nije tu nimwambie akipata ataleta.
Oh. Ataipata wapi? Na kijiji kizima hiki tunajua, mtaa mzima tunajua hali zenu. Hali yenu ikoje? Hiyo hela mtaipata wapi? Na mnavyozidi kuikusanya siku na siku na siku na siku, hilo deni mtaweza kulilipa nyinyi? Haya, naomba oda. Changamka, changamka.
Dada, tusaidie tu kwa leo, si hatuna hata mboga, hata hivi unga wenyewe mdogo tu, ndio maana nimekuja huku watu wazimie dagaa hata 1000 tupike hata kidogo.
Nipe hela Sisi wenzenu tulivyokuwa tunakuwa, unga ukiwepo ndani, hamna mboga, unapika ugali, unakula na chumvi. Haya mambo ya kukopeshana kopeshana haya, deni juu ya deni kwangu hamna. Hebu leta dagaa.
Nitamwambia dada amesema ataleta hela yako.
Nini unafanya?
Nikuulize wewe, na wewe nini unachokifanya hicho?
Ndio hiki nimechokifanya.
Kwa hiyo ina maana mke wangu wewe unataka kunifanya mimi sina akili, si ndio? Si eti?
Hivi mume wangu unajua mimi nahangaikaje mpaka huu hapa hili genge limesimama hivi? Unajua nafanya nini? Unajua nateseka kiasi gani mimi hapa?
Yaani ukisema wewe unahangaika unanitia mimi aibu, ina maana kwamba sina mchango wowote kwenye hili genge. Yaani sijui maendeleo kuhusu hili genge, si eti?
Haya sasa kila siku haya, ile hela ya juzi wameleta.
Hela ya juzi umewakopesha wewe.
Wameleta?
Mimi sijui sasa.
Haya, kuna siku hapa uliwakopesha, wameleta hela? Haya masuala ya kukopeshana haya, kukopeshana kukopeshana, mwisho mtaji unakufa hapa, tunaanza kuhangaika upya. Mimi hayo mambo siyataki. Wewe kazi yako ni kukaa hapa na kuuza genge. Masuala ya kukopeshana kopeshana hayo a.
Mbona unaongea sana? Kama kumpokonya ushampokonya mtoto wa watu ndo aendi kula kabisa. Sasa unavyozidi kuongea ili ufaidishe watu kwamba anamfokea mume wake, si ndio eti?
Mimi sikufokei mume wangu, mimi nakwambia tu.
Ulichokifanya mimi ngoja nikwambie, ulichokifanya mke wangu hujafanya kitu sawa kabisa.
Hapana.
Umenitoa akili kabisa kwamba ina maana hata yule mtoto anajua kwamba wewe unanimudu.
Mimi naona unanichanganya tu mume wangu. Mimi kule ndani nilikuwa nakupikia ugali. Sasa ngoja niende nikamalizia ugali, ukishaiva wewe utakuja ule urudi kazini kwako.
Mimi hata ugali wenyewe kwani unapanda sasa hivi?
Utapanda tu, maanake mboga niliyokupikia ni ile mboga unayoipenda ile. Ila mambo ya kunichanganya changanya ile ndio mimi sipendi kabisa.
Mimi hii tabia yako sijaipenda kabisa. Mimi nakwambia sijaipenda. Yaani sijaipenda kwa herufi kubwa sijaipenda. Si unyanyasaji kabisa huu. Sisi tuje tufungiwe na Mungu riziki kwa kuna binadamu wenzetu hawajala. Wewe unasema wakanipike, mimi naanzaje kula sasa kuna mtoto wa watu hujampa mboga?
Kazi nzuri. Na kazi nzuri. Kwema.
Kwema, shikamoo.
Marhaba. Naona kazi inakwenda vizuri, si ndio? Hivi unadai shilingi ngapi vile?
MZEE Koba, nakudai 5,000.
5. Hii utamaliza leo?
Kama unavyoona, nakaribia kumaliza.
Okay. Wewe nyingine utapitia nyumbani. Sawa.
MZEE Koba, lakini haya sio makubaliano yetu.
Hii nimekupa tu kwa ajili ya kazi. Ile nyingine utapitia nyumbani. Sawa?
MZEE Koba, lakini tulikubaliana 5,000.
5,000 yako iko pale pale. Utaipitia nyumbani. Hapa nimepitia kutoka matembezi yangu, nimekupitia tu hapa. Huku jitahidi basi ulime vizuri kule, umeona? Ionekane mpaka baina ya huku na huku, sawa? Upitie nyumbani, ile nyingine utakupatia. Sawa? Malizia malizia basi, jitahidi. Na huku na huku na kufika mpaka huku na.
Lizi, hujanifahamu kitu kimoja. Mimi sio kama nashindwa kukupatia pesa. Ila shida yangu ni kana kwamba lazima mimi nikupe pesa wewe uongezee kwenye genge lako, unaenda kumweka kimwanaume chako kikae pale gengeni.
Shida nini sasa?
Kwani usikae mwenyewe sasa?
Sasa akikaa yeye na nikikaa mimi shida inakuwa nini?
Shida ipo.
Shida gani?
Yeye angekuja kuniomba pesa, yeye ndo aniombe pesa mimi nimpe yeye. Lakini kama unakuja wewe unaniomba pesa, mimi nikupe pesa nikupe wewe.
Wewe hujui pale anavyokaa yule biashara inaenda tofauti na nikikaa mimi. Wewe swala unipe tu hiyo pesa, mimi nifanye mambo mengine.
Hapo Lizi bwana utakuwa umenikosea bwana.
Kwa hiyo hela unanipa unipe?
Kukupa nakupa ile basi na mimi kunielewa ninachokwambia.
Shida ni kwamba wewe unachokitaka hakina, yani pale akae yeye, nimtafute mtu akae, nikae mimi, ni swala ni moja tu, lile genge ni la kwangu, lipo chini yangu, haijalishi nani anakaa. Yule mwache endelee kupiga kazi pale, mimi nafanya mambo mengine.
Lakini furaha yangu kubwa kukuona wewe ukikaa pale, ndio furaha yangu kubwa bwana.
Mimi ninachotaka ni hiyo pesa, unanipa au haunipi?
Basi nakupa hata basi. Tabasamu basi hata kidogo.
Inama.
Huyu bwana upokeaga uwaga na tabasamu kubwa. Ila
Nipe afu uone nitakachokufanyia kitu kizuri.
Kupa hela mimi sio shida. Kwa tatizo basi hilo. Lakini mimi nisikize na mimi basi ninachokwambiaga basi. Hapo wewe tu yani sasa.
Ndio hela gani?
Sasa hela Kitanzania hii.
Mimi nilikuomba shilingi ngapi na unanipa shilingi ngapi?
Sasa hii nimepunguza kile kiwango ulicho na japokuwa 40,000 hiyo 50 mimi. Ngoja tubiri mshahara wangu. Unajua kazi zangu za mwisho wa mwezi bwana.
Sasa hii mimi naenda kufanyia nini hela?
Kachukua.
Yaani kwa hela hii? Kwa hela hii tusitafutane tena. Hela gani ya kunipa mimi?
Sikiliza basi Lizi, nisikilize.
Kwa hii
pesa mimi nakupatia. Umesikia? Lizi. Mimi Wanawake wenye shepu mna shida gani? Yaani mnachukulia kama sisi yani kama vile ni watu wa kupigwa pigwa tu muda wote yani. Kwani msitumie uzuri wenu kufanya kusikiliza watu na kufanya kazi vizuri na kuwasikiliza watu vizuri? Mnakaa tu mnatupiga piga hela zetu, mkipewa hela mnasema ndogo, kila hela ndogo. Maana yake nini sasa? Au sababu nakupenda sana nini?
Mzee Koba. Mzee Koba.
Ah, karibu. Karibu.
Asante.
Pita ndani.
Hapana.
Ndio kuja kuchukua mzigo. Ah. Nikuombe kitu basi. Basi keti basi kidogo, hata tuongee kidogo, mawili matatu tu.
Wewe niambie tu, mimi nakusikiliza.
Ah. Mbona haraka namna hiyo sasa? Basi niacha nikae mimi. Ah. Sasa hebu nikuulize kitu kwanza. Unadai shilingi ngapi?
Mzee Koba, nilikuwa nakudai 5,000 kule shambani ukanipa 2,000.
Unajua kazi uliyofanya ni kubwa sana kuliko hela ambayo unaidai. Unajua binti mzuri sana. Alafu katika wasichana wa hapa kijijini, naweza kusema wewe ndio mkali wao kupita. Na kazi unayofanya haziendani wala kidogo. Wazo langu na kusaidia wewe pamoja na familia yako. Nataka nihakikishe, si umeona ile 5,000 ya ile kazi uliyofanya? Ile kazi sasa hivi sitaki ufanye. Kila siku nakuwa nakupa shilingi 10,000. Lakini kwa sharti moja tu. Kwanza unitunzie siri.
Wapenzi watazamaji wa Da Vinci Films, napenda kuwakaribisha sana kwenye chaneli yetu hii, chaneli yenye stori za uhakika, na ukitaka kufuatilia movie zetu, series, subscribe, utapata matukio yote mazuri, stori za kufurahisha, zenye kufundisha, yani utamu wote uko hapo. Tunawaomba sana msubscribe channel yetu ili kwa kupata details zaidi. Subscribe.